Kamishna wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Silayo amewataka wananchi kuwafichua wale wote ambao wanavamia na kuharibu misitu ili waweze kuchukuliwa hatua. Akizungumza katika ziara yake ya siku moja wilayani Handeni, amesema.
Nitoe wito kwa wananchi wasiruhusu misitu ile itumike bila idhini yao. Kama viongozi wa vijiji wanauza maeneo yale, wananchi wa kwanza kusema hata hapana. Wasikaribishe wa madalali wa ardhi katika vijiji, kwa kuwa madalali hao watachukua ardhi na kuinunua kwa bei rahisi, watavuna misitu na baadaye ardhi wanaimiliki, na wananchi baadaye watakuwa hawana ardhi katika maeneo yao.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Amiri Changogo ametoa onyo kwa wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji wanaoshiriki katika kuhujumu misitu kwamba watachukuliwa hatua.
Wenyeviti wetu wa vijiji kwanza waelimishwe, cha kwanza waelimishwe. Wakishaelimishwa ndio hatua zingine zifuate. Wakikosea tena wanafanya makusudi, hatua za kisheria zichukuliwe, kwa sababu sisi misitu tunaitegemea. Mvua sasa zimepotea Handeni, hatuna ugaranti wa mvua kama tulivyokuwa tunajua sisi tukikua. Lakini cha pili, wakiendelea kukosea wachukuliwe hatua, kwa sababu mtu akishaelimishwa afu anakosea, huyo anafanya makusudi, na kwetu tunamuita ni muasi. Sasa hataki faida za ile misitu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Handeni Cyril Nchembe alielezea ni kiasi gani misitu imeharibika katika wilaya hiyo na hatua gani zichukuliwe.
Katika uchunguzi uliofanywa na kamati ya usalama wa wilaya ikishirikiana na TFS tumebaini mambo yafuatayo. La kwanza, tumebaini kuna vibali hewa vya kusafisha mashamba. Kuna madalali wachoma mkaa, wauza mkaa na mbao wanaomba vibali TFS wakishirikiana na wenyeviti wa vijiji au vitongoji na watendaji. Nimeagiza TAKUKURU pamoja na TFS wasimamishe mara moja kwanza kazi zote za usafishaji wa mashamba Handeni. Pili, vibali vyote nilivyosaini mwezi uliopita vipitiwe upya na kujiridhisha iwapo kweli mtu ana shamba.
Hivi karibuni kumeibuka uharibifu wa misitu ya hifadhi katika wilaya Handeni, hatua ambayo imesababisha pia ukosefu wa mvua kwenye eneo hilo. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.